Akili mnemba kama zilivyo teknolojia nyingine inakuwa kwa kasi na inakuwa kwa kasi kubwa sana, na kumbe kuna umuhimu sasa wa nyanja ama taasisi mbalimbali kuweza pia kutumia teknolojia hizi ama kupokea teknolojia hii na kuifanya sehemu muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa huduma mbalimbali. Maana yake lazima tuende kwenye investment sasa, kwenye mambo ya artificial intelligence, ili angalau ziweze kutusaidia kuweza kutoa huduma mbalimbali. Hii ni kwa sababu teknolojia hii inawezesha watumiaji na watoa huduma kupata taarifa sahihi na hasa kwa wakati, ili kusaidia katika kufanya maamuzi ya kuboresha huduma mbalimbali kwa watumiaji.
Sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi tumetangaza nafasi takriban 440 za masomo ya muda mfupi na ya muda mrefu, ambayo baadhi ya fursa hizo ni kuandaa vijana au watumishi wa umma kwenye teknolojia zinazoibukia sasa, emerging technologies, nadhani tunaelewana. Sasa miongoni mwa tawi la teknolojia zinazoibukia ni pamoja na hii ya akili mnemba. Masomo yameanza na bachi ya kwanza imeanza sehemu mbalimbali duniani, wanaendelea na mafunzo. Kwa hiyo tunawekeza kwenye wataalamu. Lakini la pili ukiunganisha na lile la kwanza ni la ujenzi wa data centers. Mnafahamu tunayo moja hapa Dar es Salaam na mpango sasa ni kujenga data center nyingine kubwa Dodoma na Zanzibar. Hii yote ni kuweka mazingira rafiki ya kunufaika na teknolojia hii ya akili mnemba.
Tumewaita wadau hawa wachache ili wakawe chachu katika jamii, na wengi ni viongozi. Kwa hiyo tunajua kabisa wao ndio wanaoandaa sera na sheria mbalimbali. Kwa hiyo hata teknolojia hii inapofika kwao tunakuwa tunauelewa wa pamoja. Kila teknolojia mpya inavyoanza huanza na kuwa na changamoto nyingi, lakini ambazo kama tunavyofahamu huwa tunapambana na kuzipunguza katika kupunguza changamoto zitakazojitokeza. Kwa sababu ni teknolojia ngeni, lakini tukiangalia kwa mwanzo inaonekana jinsi ilivyo na faida nyingi. Faida zake kwamba itaondoa yale mambo ambayo yatahitaji mtu kabisa aweze kuingilia ili kumsaidia mtu wa huduma kupata huduma aliyokuwa akiifuatilia. Kwamba mtu ametaka labda ni huduma ya maji, lakini atawasiliana na atapata jibu kutokana na mifumo, sio tena mtu. Kwa sababu nafahamu changamoto za binadamu. Unaweza mtu unataka utamani ili aweze kukupa msaada, labda kwa muda huo naye ana changamoto ya kibinadamu. Umepiga simu, labda mtu amepitiwa na usingizi kidogo akashindwa kukupa jibu ulilokuwa ukilitegemea. Lakini kama ni mifumo, utakapopiga simu ule mfumo uta respond, yani utakwenda sambamba na wewe umechagua unataka kitu gani.